Karibu.
Asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Hiyo ungefyatua sasa. Hii.
Haya.
Eh.
Karibu.
Ay, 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 nyumba nzito.
Nisubiri hapa nikuchukulie kiti.
Sawa, hii nyumba ni nzito nzito sana. Ay, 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 ay. Ay, ay. Ah, pole pole. Kwa hapa lazima matatizo uwe nayo.
Ah.
Hii nyumba nzito hii.
Yaani kama vile ulivyoniambia ndio vile vile, hata hujakosea. Mimi ndugu zangu kweli wabaya, muda mrefu nimeteseka.
Na sio ndugu tu. Hapa ni una miezi 4 toka uhamie.
Ndiyo kweli.
Ehe, na hiyo miezi 4 kwa sababu wakati unahamia tayari wale walishapeana taarifa. Kwa kuna kitu wakaja wakapachika hapa. Na ndio maana wewe kila kitu unachokifanya mwishoni kinaharibika.
Kweli kabisa.
Yani unaweza kuongea na mtu biashara kwamba niletee mzigo basi pisi 8, lakini niletee Alhamisi. Alhamisi kuanzia asubuhi hapatikani. Si ndio inakuwa hivyo?
Kabisa.
Michezo midogo sana hiyo, michezo midogo hiyo, michezo midogo. Yaani sawa sawa sawa.
Ngoja nimwite mume wangu.
Na kweli nyumba bila baba unaweza ukajikuta unafanya maamuzi mabaya. Ay, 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 ay. Ah, nyumba nzito, nyumba nzito, nyumba nzito. Ah.
Yaani
Kwa Mungu kafanyaje?
njoo usikilize hapa mambo.
Huyu nani?
Huyu profesa.
Huyu profesa unamjua?
Nimekutana naye wakati natoka sokoni, akanielezea vitu kwa ukweli vitupu.
Mm.
Vile vile.
Oh. Bwana Musa, karibu tuzungumze.
Kakujua hadi jina.
Ah, unajua ukiwaona wanadamu hakuna mwanadamu asiyejulikana. Huyo anaitwa Musa, mzaliwa wa Morogoro, Chotara huyo, upande Mluguru, upande Muhehe.
Ndio. Ndio. Unaona, unaona, unaona. Unaona?
Bwana hapendi mambo ya siasa. Njoo tuzungumze hapa kidogo.
Unaona?
Njoo tuzungumze kwa sababu hata matatizo uliokuwa nayo naye anachangia. Matatizo uliokuwa nayo naye anachangia.
Bora umwambie mwenyewe kwa.
Karibu kae. Karibu kae Bwana Musa. Vipi? Kwema?
Mm.
Unaona? Huu mkono umelalia huu. Umelalia, lakini ukiuangalia kama umelalia lakini hujalalia. Ni vitu vizito ulivyokuwa unabeba. Shangazi yako mimi sipendi kwenda
Shangazi yangu afanyaje?
eh?
Shangazi yangu afanyaje?
Shangazi yako ni mtu ambaye anakufanya wewe vibaya. Shangazi yako ndo mtu, kama unakumbuka siku unataka kuja mjini alikwambia ukifanikiwa, labda mimi sijazaliwa na kaka yangu ambaye alikuwa anamzungumzia baba yako. Ile siku ndo aliacha laana kwako. Sio, unanielewa? Na ndio maana wewe unaishi mjini, toka ufike hapa mjini vitu vyako vyote haviendi sawa. Kidogo ulipokutana na huyu Zabu ndio kuna vitu kama vikafunguka, lakini leo akaja familia yake ikamfunga. Kwa nyinyi hapo nyota zenu ziko totoro. Tunatakiwa tusafishe nyota.
Wewe huyu ni profesa au ni mganga?
Ah, mimi nimevuka kwenye uganga. Mimi ni profesa.
Sisi tunavyojua, kwa mfano kama mimi ninavyojua profesa hahusiani na masuala yako. Wewe unajua wewe unakaa unapiga ramli.
Profesa anajua vitu vingi. Yaani umeona mimi nikikuangalia hivi wewe, najua wewe ni fundi ujenzi. Ila kinachokuvuruga ni mabosi hawakuamini. Lakini kwa nini mabosi hawakuamini? Yule fundi aliyekufundisha wewe kazi anaitwa Stabeni au Maemba, amekunyunyizia pale. Yaani usoni amepoteza ile nuru, amekakiza.
Wewe bwana, mimi nafanya kazi ya ujenzi. Wewe unamjua wewe Maemba? Au labda hata siku moja ushakaa ukaona mimi nimeshika tofali najenga?
Hapana, siwezi kujua huko kwenu Morogoro.
Umesikia? Kivuli. Iko kivuli chako.
Wewe kwetu kwa Morogoro, mimi sijawahi kushirikiana masuala ya ujenzi. Wewe niambia kwetu kwa Morogoro.
Sijawahi.
Umesikia?
Mume wangu, sikiliza basi kwanza.
Kivuli. Hicho kivuli. Kivuli. Au tungefanya kitu kimoja. Huyu.
Usikate, usikate. Huyu angetupisha. Okay, after show tusikate.
Huyu. Action.
Au tungefanya kitu kimoja. Huyu angetupisha. Ili mimi nizungumze na wewe ama nikupe tiba ambayo itamsaidia hadi yeye. Unaonaje? Bwana Mungu angetupisha.
Sawa.
Unajijibia tu sawa. Wewe, sisi hapa kwanza mambo si hatuna.
Unayo?
Alafu shangazi sio kuniambia hivyo, mimi kwa sije kipindi naondoka kutoka kijijini kuja mjini sije kukutana na shangazi yangu. Sawa, wao wameshtuka tayari mimi niko mjini. Kwa hiyo sijawahi kupewa maneno yoyote yale ya laana, sio sijawahi kupewa maneno yote ni. Kwa hiyo sikia ndugu yangu, sawa? Wewe kwanza umekosea sana kuingia ndani ya nyumba yangu, alafu umeingia na mke wangu na mnakaa hapa mnaongea. Na kingine zaidi ni kumdanganya mke wangu, wewe ni profesa, kati maprofesa wako SUA, maprofesa wako UDSM, wewe unasema profesa alafu unatupigia ramli. Kwa hiyo una ukashifu profesa. Si ndio?
Unajua hizi kazi zinakuwa ngumu ukiwa unazungumza na wanaume. Sisi wanaume tunajuana. Wanaume ni watu wa jazba. Unajua wanaume wanafanya kazi ngumu sana. Wanalea familia. Kipato chao kidogo lakini kina mizunguko mingi sana na kila siku anatakiwa afanye kazi. Unajua mwanaume siku anapumzika ni siku anakufa. Ndio anapumzika. Mwanaume hawezi kupumzika hivi idle tu hawezi. Kwa mara nyingi tunatakiwa tuzungumze na wanawake. Ndio maana ulivyoenda kumuita nikajua aje asainie afu arudi ndani. Mimi nikufanyie tiba.
Kwa sababu huyu ni awa utamteka, utamgea tunda la katikati, atanilisha mimi ili ututeke. Si ndio maana yake?
Yaani wewe hapo
Sio wewe, yani sio mimi nimekuwa, yani wewe ni shetani, umekuja umgee huyu tunda la katikati anipe mimi nile ili ututeke.
Wewe umelogwa.
Nimelogwa na nani?
Umelogwa ujione uko sawa.
Wewe, umesikia? Wewe ni mke wangu, sawa? Tabia za kuokota okota vitu kama bahari. Tutakuja kugombana. Sijui umeelewa? Tutakuja kugombana. Alafu wao tunakudanganya, wao ndio wanaweza kukuloga ili uonekane ndio umelogwa.
Ah, mimi uchawi sina. Mimi uchawi sina.
Wewe umejuaje kama ukalogwa?
Eh?
Yaani kiashiria gani kinaonyesha wewe umekalogwa? Tunakula, tunaishi vizuri na umemkuta kwenye mizunguko yake. Unasema kalogwa, kalogwa na nani?
Muonekano.
Muonekano wewe umeona huyu mwanamke kapauka?
Ah.
Anapaka mafuta ya buku huyu. Haya, mtu kalogwa, kalogwaje mtu anapaka losheni vizuri? Mtu anapendeza.
Hapo sasa umeona? Mimi wewe wanaume. Hicho ndio kitu cha kuangalia kwanza. Mimi na wanaume hatutaki mimi wewe tugombane au tushindane. Ungemruhusu dada aende ndani, mimi tukazungumza. Kuna kitu cha siri tukiongea kama wanaume.
Nenda ndani. Ila rudia tena kufanya michezo yako hiyo.
Fanya
Utanijua mimi ni nani. Wewe unavaa abaya ya gharama.
Mgonjwa pungue, pumzika.
Wewe, afu usimuite mke wangu mgonjwa, usimuite mke wangu kwanza, nyanyuka. Nyanyuka. Wewe unaweza kumuita mke wangu mgonjwa? Unajua anachokula yule? Ndala tu hii mpya, unasemaje mtu mgonjwa?
Haya basi.
Au umemkuta anatembea kwenye wheelchair?
Basi, mimi mwenzio nilichokuwa nakuomba.
Umesikia?
Ndio kaka.
Saizi jua kali kwa kila mtu. Tabia za kujifanya wewe tapeli. Sio wenzako tumeshatapeli sana mpaka tumeamua kupumzika. Sijui umeelewa?
Ndio.
Tena tumetapeli mpaka tumeshika miguu ya kuku. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo usijifanye mkali, usijifanye wewe mganga.
Haya. Haya.
Nenda kwa dhulumu wajinga wenzio, kwa sawa?
Haya kaka.
Sasa siku nyingine nikikuona tena na mke wangu, nikikuona tena na mke wangu, wewe utanitaka ubaya mwanangu.
Ah, huko spidi tena. Huko spidi tena.
Tena usirudie tena.
Nakubali, nakubali. Yaani uzuri huo ndo wanaume. Wewe sasa hivi ungetaka unipige wewe watu wengine.
Ah, sema ukweli, wewe kweli ni profesa.
Hapana. Sio profesa.
Wewe unataka kumpiga mke wangu, si ndio?
Angejichanganya. Ila si ndo kama hivyo umemoya, afu mimi kabila moja. Mimi mwenyewe natokea Morogoro, mimi wa Matobo. Basi sawa kaka basi.
Shamba.
Shukrani. Hii si nanyosha nayo moja kwa moja. Kaka.
Wewe tembea mwanangu.
Haya, haya.
Sitaki ukaribu na mtu kabisa.
Haya. Basi utaniagia.
Nitakuagia kwa nani tembea wewe? Alafu wewe haya mambo yako kuletea wachawi nyumbani. Wewe subiri.